Duniani. Nasema nazungumzia habari ya kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Hicho ndicho ninachokuzungumzia, habari ya kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Alipokuja Yesu, nifupishe, akaja duniani. Alipokuja akazungumza na watu, watu wakaokoka. Akaona mimi natakiwa nirudi kwa Baba, nitawaachaje hawa? Nijigawe, nibaki duniani, nibaki duniani. Ndipo Biblia inasema Yesu anatamka, anasema sitawaacha yatima, nitakuwa pamoja na ninyi, nitakaa na ninyi mpaka ukamilifu wa dahari. Lakini wakati huo huo wanamwona anapaa, wanashangaa, sasa kama anapaa na anasema hata tuacha huyu inakuwaje? Kumbe yeye anajua atarudi sasa, sio katika mwili, ni katika ulimwengu wa roho. Ndipo anasema nitakaa na ninyi, nitakaa na ninyi. Ukinikaribisha na kaa ndani yako, alafu nitatembea na wewe. Ukilala niko hapo hapo, ukiinuka niko hapo hapo, ukitembea niko hapo hapo, popote unapokuwa niko hapo. Ayayayayayayayaya. Yupo huyu ni Mwokozi, anaitwa Yesu. Yeye mwenyewe ndio anaitwa Roho. Binadamu yuko hivyo. Nasemaga binadamu ndo na bahati mwenyewe peke yake. Binadamu peke yake ndo ameumbwa mara hizi. Ukisoma Mwanzo ile sura ya kwanza anasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Ukisoma sura ya pili anasema alipoona umande umepanda na mambo yameenda, udongo umeloana, akachukua ule udongo akabumba mtu, ndio mwili. Kwa hiyo hawa wawili wakakutanishwa, dongo na mwili na roho vikakutanishwa. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Ndio maana mtu wakati wake wa kuishi duniani ukiisha, analivua lidongo, anaondoka zake akiwa peke yake kwenda kwa Baba katika ulimwengu wa roho. Ayayayayayaya. Hivi wewe huoni kwamba wewe ni wa thamani? Haleluya! Tuna bahati. Hebu mwambie mwenzako una bahati wewe. Mwambie una bahati sana. Yaani mimi nasemaga hata kama ingekuwa hakuna kwenda mbinguni, hii tu inatosha. Hii tu inatosha. Hata kama mbingu ingekuwa hamna, hii tu inatosha. Nikitazamaga, nikisimama mapepo ninapoyaamuru yanavyovurumuka, hiyo tu inatosha. Wachawi wanavyopigika, hiyo tu inatosha. Yaani hiyo tu inatosha, hiyo tu ni raha. Haleluya. Wenzangu wanahangaika na mailizi, wanajifunga na chale, wanachanjwa. Mimi naishi hivi hivi na ujeuri tu, sina chale, sina ilizi, lakini mambo yanaenda. Yaani hiyo tu. Haleluya, haleluya. Hiyo tu inatosha, wala hakuna kingine. Hiyo tu inatosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu muongezee Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Akasema ngoja niende mwenyewe. Akatembea kwenye mitaa. Anaingia hapa nyumba ile, anaona. Kumbe ndo amewatesa hivi. Anaenda kwingine anakutana na viwete wanatembea wanajivuta. Na huyu naye ameteswa na shetani. Anaenda huko anakuta mwingine tumbo alizai. Akiangalia ndani ya tumbo, tatizo sio tumbo. Tatizo kuna vitu vimekaa. Kazi yake tu kakipatikana kamimba kanabebwa. Anazunguka mitaani anakuta watu wamejikunja. Akiangalia nao sio ulemavu wa kawaida, huyu amekunjwa na shetani. Anaona siri nyingi, anatembea anajionea siri za duniani, maana amekuja mwenyewe. Anamuona mwingine ana mikosi tu, kila akichumbia anaachwa. Akaona hili nalo ni tatizo. Tatizo sio sura, tatizo lake amebanwa. Mwingine naye mwanamke ana sura nzuri tu lakini haolewi. Anashangaa, mbona mimi? Anajitazama pale kwenye dressing table, anageuka na kugeuka. Nimekosea wapi? Au nimeumbwaje? Kumbe tatizo sio hilo. Kuna maadui wamebana. Yote Yesu akawa anajionea tu, anapita. Anaangalia kwenye mitaa inavyokwenda. Anaangalia tu, anapita anachungulia kwenye nyumba za watu. Maana macho yake yanaona hata ukuta ukifunga nyumba yeye anaona. Hiyo akawa anaangalia tu, anapita kwenye mitaa, anachungulia, anaona kuna mwingine ni masikini wa ajabu, lakini akili zimejaa na nguvu za kufanya kazi anazo na maarifa anayo, lakini kila akigusa haviendi. Akasema hii nayo ni mpya hii, Huyu mtu mbona nilimpa akili nzuri vipi? Kumbe kuna jamaa limebana. Nashangaa kila sehemu limebana. Kumbe alikuja ili achungulie dunia, ili aone dunia inavyokwenda, ina maana gani na mambo gani. Wakati mwingine naweza nikakaa huku, kumbe sijui, niliende mwenyewe, halafu nikavae mwili kama wao, nami nitembee humo, nione ugumu wa kupatikana ugali na nyama. Watu wanakula dagaa kwa sababu gani? Hata hamna nyama siku moja mpaka sikukuu itokee. Anashangaa, anaona kumbe uchumi umebanwa. Mwanaume anachunguza, maana amekuja mwenyewe, yeye mwenyewe. Ndio maana anasema hamtabaki yatima, nitawaachia msaidizi. Maana yake nini? Huyu atawasaidia, huyu atatembea na ninyi, huyu atakuwa nanyi usiku, huyu matokeo yake shetani hatashinda, hataweza. Kwa yoyote amwaminie, kwa yoyote anayemsikiliza, kwa yoyote anayemheshimu, kwa yoyote anayemfuata, kwa yoyote anayemtumikia, shetani hataweza, maana huyu ni mwenyewe, amekuja mwenyewe kwa wanadamu wake, naye anasema amekuja kukusaidia, amekuja kukusaidia. Maana akili yako haiwezi, elimu yako haiwezi, maarifa yako hayawezi, chochote kile, hata kwa umesoma hayawezi. Wewe jibu lako ni Yesu Kristo Mwokozi. Lakini baada ya hapo ninashukuru kwa sababu tukishatoka tunaingia kwenye jiji la mbinguni, tunatamba, tunaenda kwa raha, tuko mbinguni. Maana Yesu mmoja akaniambia, unajua kuna wakati mimi huwa sishughuliki na mwili, nashughulika na roho. Mwili huwa ninauacha kwa sababu nia yangu kubwa ni roho, mwili ni marupurupu tu. Wala usifikirie mimi mtumishi wa Mungu nashughulika na hayo. Nilipokuwa nimebananishwa, nimepigika, ananiambia kwa sauti hiyo, nikabaki na shangaa, hivi kumbe waga uangalii mwili wakati mwingine, ndio maana nateseka hivi, napata shida. Akasema unateseka mwili ili roho yako ikae vizuri, maana nia yangu ni wewe, wala sio mwili. Mwili ni vazi ambalo ipo siku utalivua tu, lakini wewe uingie kwangu, ufike kwangu, uwe salama kwangu. Hicho ndicho nachokiangalia. Na hata kama ukinikosea kwa kukosefu na mwili, nipo tayari kupiga hasara huo mwili, halafu wewe nikuokoe, maana wewe ni muhimu kuliko mwili wako. Nikabaki na shangaa, hivi huyu baba ananiambia nini? Wakati huo nimebananika, nina hema, niko hoi. Nikakumbuka, kumbe ndio maana anasema tutaenda kwake, tutalivua limwili hili, tutaliacha hapa. Ndio maana mimi limwili nalitaga likinyela Mungu, wala lisikutambishe, wala usilione la maana. Kanisani unaona wewe ndio mzuri kuliko wengine, utembea unaweka vidole namna hii, wewe ndio mzuri kanisa zima, kumbe likinyela Mungu tu linakusumbua, na siku moja utaliacha. Najua mavinyela Mungu, watumishi wa Bwana, wazee wa kanisa yanatusumbua. Ndio wewe alikuwa anasema mzee kwamba tutakufuata na Ijumaa utoe sababu, kama una matatizo tutakutembelea usiku. Likinyela Mungu linakwambia lala tu, umechoka sana. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie usidanganywe na likinyela Mungu. Haleluya. Haleluya. Yaani wengine wameshachanganyikiwa.